Swadakta. Barabara mpenzi msikilizaji, ni matumaini yangu ubuheri wa afya popote ulipo. Leo ikiwa ni tarehe 15 mwezi Juni, hujambo na karibu ndani ya ramani ya Kiswahili ndani ya KBC Radio Taifa. Kumbuka waweza kutagusana nasi kupitia wavuti wa www.kbcradiotaifa.co.ke. Baada ya bajeti kuu ya mwaka 2024 mwaka 2025 kusoma siku ya Alhamisi wiki hii, hisia mseto kutoka kwa wananchi zimekizana na bajeti hiyo, huku vilio hivyo vikililia serikali kuu kuhusiana na bajeti hiyo. Takwimu zinaonyesha kuwa ni asilimia 25 waliofurahia bajeti hiyo, huku asilimia 75 wakipinga bajeti hiyo. Ikumbukwe vyema kuwa hii ni bajeti ya pili chini ya serikali ya Kenya Kwanza tangu kuingia mamlakani. Bajeti hii ni ya jumla ya shilingi trilioni 4 ikihusisha sekta mbalimbali. Serikali za kaunti zimetengewa jumla ya bilioni 4 huku serikali kuu ikitengewa shilingi trilioni 2.3. Bidhaa zilizopandishiwa ushuru ni kama vile pombe, sigara, gharama za mawasiliano, huduma za kutuma pesa kwa simu, na hii yote ikipandisha ushuru kutoka asilimia 15 hadi asilimia 20.
Bidhaa za simiti au saruji zimepata afueni baada ya ushuru wao kuondolewa. Nikizamia kwa bajeti iliyotengewa afisi ya naibu rais Rigathi Gachagua ni kwamba shilingi milioni 660 zimetengewa makazi yake Karen jijini Nairobi, huku shilingi milioni 460 zikitarajiwa kukarabati afisi yake iliyo mjini Mombasa. Pesa zilizotengewa kampeni kupiga vita dhidi ya madawa za kulevya ni jumla ya milioni 250. Cha kushangaza mno ni kwamba pesa zilizotengewa naibu rais kwa mahitaji yake ya kimsingi ni takriban milioni 500. Mwananchi wa kawaida atazidi kuumia leo, kesho na hata kesho kutwa. Nikitamatisha nitakuacha na msemo usemao, bila shaka ufanyacho kwa siri ndiyo siri yako ya mafanikio, na 5 bila 4 sio 5 kamilifu. Nikiripotia mubashara kutoka Mpeketoni, kaunti ya Lamu, la kwangu jina niite Kaka Ken. Maasalam.